Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Reverend Bernard. Yesu ni Bwana, namshukuru kwa sababu ya neema yake na kwa sababu ya wema wake. Anastahili kupewa sifa na utukufu. Hapa ni Jesus Love International katika mji wa Malindi, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya yote ambayo anaendelea kuyafanya. Ni ibada ya siku ya Jumanne na ninataka nilete kwako msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa sababu kwa njia yoyote ile Injili ya Kristo lazima tutaendelea kuihubiri. Na kwa sababu hiyo, wacha tuombe alafu tusome neno la Bwana. Ungana pamoja nami na Mungu akubariki sana. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante wakati wa mchana wa leo kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na kutupatia neema ya kuwa hapa tena wakati na majira haya ninapoleta ujumbe huu Bwana, kwa sababu ya watumishi wako wale walioko manyumbani. Bwana, ukapata kuwabariki, ukapata kuwainua na ukapata kukutana na wao. Sifa na utukufu zikurudie Bwana utakapotenda hayo yote, na kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Basi kwa siku ya leo tutasoma Biblia zetu katika kitabu cha Mhubiri 13, 12 na mstari wake wa 13, na nitasoma. Na hii ndiyo jumla ya maneno yamekwisha sikiwa: mche Mungu nawe uzishike amri zake, kwa maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Mstari wa 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya. Basi wakati wa mchana wa leo nataka nikuletee neno la Bwana, nikwambie ya kwamba tumesikia mambo mengi. Injili imehubiriwa, wahubiri na manabii wamehubiri Injili, wainjilisti wamehubiri Injili, karibu ulimwengu wote umesikia Injili, na watu wengi wamekubali Injili ya Yesu Kristo, ijapo kwamba baadhi yao pia wamekataa Injili ya Yesu Kristo. Lakini neno la Bwana linasema nini wakati wa siku ya leo? Ya kwamba hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa, ya kwamba mche Mungu na uzishike amri zake, kwa sababu kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi ya siri, ikiwa njema au ikiwa mbaya. Wapendwa, ningelipenda niwaelezea kuwa tunaishi katika wakati wa hatari na wakati wa mwisho, na wakati ambao kanisa lazima limtumainie Mungu. Wale ambao mara nyingi wameishi maisha ya ufugufugu, maisha ya kulazimishwa kumtumikia Bwana, basi sasa wakati umefika wabadilishe nia zao na waishi maisha ambayo itampendeza Mungu wetu, ambaye anatuwazia mawazo mema, kulingana na vile maandiko inasema kitabu cha Yeremia, ya kwamba yeye anatuwazia mawazo mema, si mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kutupatia matumaini siku zetu za baadaye. Kwa hivyo wakati wa leo nataka nikuelezee mpendwa wangu ya kwamba mambo mengi yamesikika, mambo mengi yameonekana, majanga tumeyasikia, hata hii ambayo inaendelea sasa katika ulimwengu, janga la corona. Hii ni baadhi ya mambo ambayo yalitabiriwa na yameanza kuonekana.
na tumeyasikia. Lakini kwa jumla kile ambacho kinampasa mwanadamu kufanya ni mwanadamu amche Mungu na ashike amri zake. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikuhimize, nikwambie ya kwamba kando na mambo yote ambayo tunayasikia hata siku ya leo, tunasikia habari ya vifo, tunasikia maombolezo katika ulimwengu wote, lakini jumla ya mambo yote mwanadamu ni amche Bwana, kwa sababu mambo yote yatakuwa na mwisho. Lakini Mungu wetu hana mwisho, na roho ya mwanadamu haitapotea milele. Roho ya mwanadamu itakaa mahali ambapo mwanadamu mwenyewe atakapopachagua. Biblia inasema ya kwamba na Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila tendo la siri, likiwa njema au likiwa mbaya. Wakati huu tunaoishi tunaona ya kwamba haijalishi ni mfalme, tajiri ama maskini, walio na uwezo na wasio na uwezo, saa hii Mungu amewaweka katika kiwango kimoja. Hiyo maana yake ni kusema ya kwamba kila kazi na kila tendo Bwana atalileta hukumuni. Wakati wa siku ya leo nataka nikuhimize tena, nikwambie ya kwamba kile ambacho unahitaji kufanya, shika sheria za Bwana, mche Bwana, enenda katika njia zake. Bwana atakuepusha na hizi hatari zote. Katika kitabu cha Ezekieli 9 na mstari wa 5, maandiko inasema ya kwamba umfuate huyo mtu aliye na rangi yake mikononi, ukaweke alama wale wote ambao wanaugua na kulia katika nyumba ya Bwana kwa sababu ya mambo yaliyotendeka katikati yao. Wakati huu ni wakati wa kuita Mungu na kumulilia Bwana. Na wale ambao wanamulilia Bwana katika roho na kweli, Bwana ataweka alama katika nyuso zao. Na ile roho ya kuharibu, yule malaika wa kifo hata wagusa wale ambao wamewekwa alama, alama ya damu ya Yesu Kristo. Na kuwekwa hiyo alama ya damu ya Yesu Kristo ni wakati ambapo tutakubali tutembee katika njia za Bwana, tumtii Mungu, tufanye sawasawa na maagizo yake, kama vile maandiko imesema katika kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wa 13, ya kwamba kwa jumla impasavyo mtu ni kutii na kushika amri za Bwana. Ninakuhimiza ninapomaliza ujumbe huu nikwambie ya kwamba ukienenda katika njia za Bwana hautakufa, magonjwa haitakugusa, hautaomboleza. Mungu atakupigania, Mungu atatuma malaika zake wakulinde na wakuongoze. Ninakuombea hiyo neema ya kipekee ikuwe juu yako, na Roho wa Mungu mshawishi anayetushawishi akashawishi roho yako, ili kwamba roho yako ikamtumainie Bwana na ikampende Mungu. Nataka nikuongezeni kuambia ya kwamba usiwe na hofu kama kwamba hauna imani ya Kristo. Maandiko inasema kwamba tusihuzunike kama wale wasioamini. Tumemwamini Mungu na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ninakuombea ufanikiwe na Mungu akulinde na Mungu akuonekanie, akupiganie na kutangazia hakuna kifo. Familia yako imelindwa, nyumba yako imelindwa, watoto wako wamelindwa. Taifa letu la Kenya tunalitangazia ya kwamba limelindwa. Wananchi wa Kenya Mungu amewahifadhi chini ya neema yake. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana ni kwa sababu ya wema wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Nimelinena neno lako Bwana kwa watu wako ya kwamba mambo mengi yamekwisha kusikika, lakini kwa jumla impasavyo mtu ni kwamba atii na ashike amri zako. Ninawaombea wote Bwana walionisikia siku ya leo ya kwamba watageuka na kukuelekea wewe, nawe Bwana utawalinda na kuwahifadhi chini ya bawa zako na chini ya damu yako Kristo. Hakuna mtu Bwana aliyesikia ujumbe huu na akakubaliana nao Atakayekutana na majanga. Naombea taifa letu la Kenya, Bwana ukaliimarishe. Tunaomba ulinzi wako Bwana. Tunaombea wale ambao ni wagonjwa, tunaombea wale wako mahospitalini, Bwana uwasaidie. Hata serikali yetu ya Kenya Bwana tumeiweka mikononi mwako. Makanisa na watumishi wako Bwana tunawaweka mikononi mwako. Kumbuka dunia yote Bwana, kwa wale ambao wanakugeukia na kukukimbilia wewe, na jina lako libarikiwe na liinuliwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Basi mpendwa mtumishi wa Bwana, ubarikiwe sana. Nitakuletea ujumbe mwingine siku ya Thursday masaa kama haya, na tutaendelea kuihubiri Injili. Ikiwa unapendezwa na ujumbe huu, ibada huwa inatolewa sadaka. Tutaendelea kumtolea Bwana vile huwa tunafanya katika ibada zote. Na kwa hivyo ningelipenda nikupatia namba ambayo utakuwa unafanya hivyo nayo. Chukua hiyo namba 0729 46 76 18. Nitairudia tena 0729 46 76 18. Shalom, na Bwana akulinde. Amen.